Ni nani alisema heti tajiri achepuki? He, kutana na hii. Bwana Melinda Gates ambaye alikuwa ni mke wa bilionea maarufu duniani Bill Gates amefunguka kuwa hajutii kuvunjika kwa ndoa hiyo, kwani yeye kama mke alijaribu kutimiza wajibu wake, ingawa mumewe alikuwa akichepuka na kumsaliti mara kwa mara, hali iliyomfanya aamue kuachana na bilionea huyo. Bill Gates na Melinda waliachana rasmi mwaka 2000. Bill Gates na Melinda waliachana rasmi mwaka jana baada ya ndoa yao kudumu kwa miaka 27. Katika mahojiano yake na moja ya vituo vya habari hivi karibuni, tangu kuvunjika kwa ndoa hiyo, amenukuliwa akisema kuwa mara kadhaa alikuwa akilia, kwani hakuwahi kudhani siku moja ndoa hiyo itaishia kwa kupeana talaka, huku akimlalamikia Bill Gates kuwa alisaliti ndoa yao kwa kuchepuka mara kadhaa. Melinda amefungua kuwa Bill Gates alianza kuchepuka tangu mwaka 2000 alipochepuka na mfanyakazi wa kampuni yake ya Microsoft, ila mara kibao alijaribu kumsamehe mumewe huyo na kuyamaliza ili ndoa yao iendelee kuwepo, lakini ilifika hatua ndoa ikawa imejaa usaliti wa Bill Gates, hali iliyofanya kuwepo ugumu sana tena sana kurudisha mambo yawe sawa kama ilivyokuwa mwanzoni. Melinda anakwenda mbali zaidi na kukiri kuwa baada ya kupeana talaka, kwa sasa yeye na Bill Gates sio marafiki, ila wana ukaribu na bado wanashirikiana vizuri tu kikazi na wataendelea kushirikiana vizuri kikazi, kwani hata wakati hatua za talaka yao zinaendelea, kuna wakati Melinda alikuwa analia, kisha saa kadhaa baadaye wanaweza kuwa pamoja kikazi, huku akikiri pia kuwa pamoja na yote hawezi kusita kujitosa tena kwenye mahusiano pale atakapoona pana mfaa. Mambo ndiyo hayo ya mapenzi, mahusiano, haijalishi wenye pesa, wasio na pesa, stress za mapenzi popote pale zipo, zinapoamua kupenya basi zitapenya tu. Naam, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuhusiana na hili. Lakini kabla sijang'atuka hapa, naomba nikujuze tu ufahamu ya kwamba wawili hawa walipoona mambo yamefika pasipo stahili, na ndipo walipoamua kutaka kuachana, walipanga jambo hili liwe siri, yani lisifike kwenye jumuiya ya watu, umma usifahamu chochote juu ya kuachana kwao. Lakini maarufu wao mkubwa duniani kote umelifanya jambo hili lisiwe siri tena. Walishangaa tu mara dunia nzima imetambua ya kwamba Bill Gates na Melinda kila mmoja amechukua vyake. Fahamu pia kuwa Bill Gates na Melinda mara baada ya kuachana, hawa walikuwa ni mume na mke, lazima wagawane walichokivuna pamoja kwa kipindi kirefu. Hivyo mwanadada Melinda utajiri wake ulipanda kwa kasi ya ajabu na kumfanya kuwa miongoni mwa wanawake tajiri mara tu baada ya kuachana na mumewe, kwa sababu kuna shavu alimegewa pale linalotajwa kuwa ni mabilioni ya pesa, na hiyo imefanya na yeye sasa azidi kung'ara katika wanawake wenye pesa duniani. Mambo ni hatari. Hii ni Msasa Online, jukumu letu ni kukujuza yote yanayoendelea duniani. Tafadhali subscribe ili usipitwe na stori zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa. Jukumu lako ni moja tu, to follow, lakini pia kuweka post notification on ili tukiweka tu taarifa tunakujuza mapema kwamba Msasa tumeweka taarifa na unaweza kuitazama mara moja, maana habari zetu ni za kuelimisha, kuhabarisha na kuburudisha. Mpaka wakati mwingine, asante. Mimi ni Godson Mbilinyi.